Hey, what's good? My name is Lisa Kennedy Grayson, and this is SNS Simulizi NaSauti. Hivi, how many shirts can you wear a day? Siku kwa mfano ikiwa baridi sana, kuna watu wanaovaa vest ndani, anapiga t-shirt la kwanza, t-shirt la pili, sweater, jacket. That's like really cold. Yani kama kuna baridi kweli kweli nje. Mwingine, it's just fashion. Anaweza akavaa vest ndani, akavaa plain t-shirt, alafu akapiga juu a draft t-shirt. I don't know what's up with that fashion now. I don't know. Let me know what you think about that, by the way. Leaving that alone, leo tunaangalia rekodi ambayo imetisha, honestly. The most shirts worn, shati nyingi zaidi kuvaliwa at once. You will not believe how many of these really are. So, aliyevunja rekodi is a man anaitwa Ted. That's all we get from him. Na huyu baba tunaweza tukamwita kwa sababu ana mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Amevunja rekodi for the most shirts worn at once, ambayo ni mashati 260. The original record ilikuwa 257, 257 shirts all at once. All at once. And this guy broke the record to 260 shirts. In an afterward interview alivyoulizwa, Ted alisema kwamba one day alikuwa anapitia pitia the big book, the holy book, the Guinness World Book of Records, na mtoto wake wa miaka 11, and alishawishika kujaribu kuvunja one of the records that he saw. Aliamua kujaribu kuvunja rekodi ya mashati mengi zaidi kuvaliwa all at once. The shirts kept getting bigger and bigger, na all the while alivyokuwa anavunja rekodi, he needed an entire team of at least 7 people. Hapo hujahesabu cameraman, the sound people and all the production crew. Wale tu wanaomvalisha, there were like 7 of them. So, okay. Ted alisema kwamba alitumia hiyo nafasi ku raise money kwa ajili ya sehemu ya watoto kucheza kwenye shule ambayo watoto wake wawili wanasoma. Wow, that is so sweet. Shule inaitwa Bridgeport Public School, ambapo mtoto wake wa kiume wa miaka 11 na wa kike wa miaka 14 wanasoma. So that was a really cute thing to do, Dad. I mean, how many dads do you think hapa Bongo wanaweza kufanya kitu kama hicho just to raise money for a school? Ku raise tu hela kwa ajili ya kutengeneza a playground kwenye shule ambayo mtoto wake anasoma. Okay? Or literally just for something or for anything else like uniforms or a new dining room or maybe paying the teachers. How many dads here in Tanzania do you think can do that? Can they though? Can they really? Let me know in the comments down below. Rekodi gani ambayo unahisi wewe unaweza ukaivunja au umeshaivunja lakini hatukujui tu, yani superstar lakini basi bahati mbaya tu hatukuoni. Anyway, my name is Lisa Grayson. I love you all so much. Don't forget to subscribe and why not turn on the notification and please leave a like. I will love you forever for that. This is SNS, Sparkling Conversation.